Kuja na kitu tofauti kidogo kwenye kijiweni. E bana, unajua rede, naelekea naenda Tanga kuifata rede, mchezo wa marede. Subiri mpaka nikifika Tanga hapo utajua nini ninachokizungumza. Mimi nenda zangu Tanga, niko ofisini hapa Azam TV, tunaenda popote. Niko hapa na mzee wangu maki nikiita dereva wangu nakosea, mfanyakazi mwenzangu Nara Baus Fanaleki, tunaelekea Tanga. Kuna michezo mingi sana mitahani ambayo sio football. Yaani michezo sio football tu, michezo ipo aina nyingi. Sisi Azam TV ndo kazi yetu kuingia ingia huko mitaani na kuweza kuangalia michezo gani ambayo vile vile Watanzania wanaburudika kama mpira wa miguu, yaani hamna utofauti tena, kuna vibe kubwa na hautaamini. Unajua hapa Tanga nimefuata nini? Tanga nimekuja kwenye fainali ya rede. Unaijua rede? Labda hata mimi mwenyewe inanisumbua rede. Kuna sheria nyingi za rede sizifahamu, lakini twenzetu tukaangalie rede na tueleweshwe rede ni nini. Lakini watu wanaburudika kama vile kwenye football na kama unavyoona hawa wote wanakuja kwenye rede, wamebeba na watoto wanakuja kwenye rede. Yaani kuna watu wengi wamekuja hapa kwenye rede na watu wanazidi kumiminika, boda boda inaingia hiyo nyingine, yaani watu wote wanakuja kuangalia fainali ya rede. Hebu fikiria fainali ya rede tu Tanga nzima leo iko hapa. Ukitaka kuniamini mimi nifate. Sasa hapa tunakuja kujua sheria sasa, kujua sheria ya rede na maswali mengi sana nitauliza, lakini maswali yangu nayo vile vile ni kwa ajili ya wewe mtazamaji kuweza kujua nini maana ya rede. Tafadhali sana naomba jitambulishe, unaitwa nani, lakini naomba usiongee lafudhi ya Tanga kwa sababu lafudhi ya Tanga inasumbua.
Nitaongea lafudhi yapi shehe, na mimi niko Tanga. Ndo nzuri hiyo.
Na mambieni, sitaki neno na mambieni, sitaki.
Nawaambia.
Nawaambia. Unaitwa nani?
Naitwa Zaituni ya Haya Mango, ni mratibu wa mashindano ya Rede Competition mkoa wa Tanga.
Haya mashindano yana muda gani mpaka sasa hivi?
Huu ni msimu wa saba, tumeanza 2017 mpaka leo ni msimu wa saba.
Mimi ni mbumbumbu, sifahamu rede ni nini, lakini na huyu ananitazama, yani rede anaijua kijuujuu tu, haijui kindakindaki. Nataka unitajie sheria za rede, sababu wewe ulikuwa ni referee.
Ngoja usitoe shehe, sheria zangu za rede hizi hapa ndogo ndogo. Baada ya kuunda huu mchezo kuweka kisasa kidogo, tukaamua kutengeneza sheria ndogo ndogo za mchezo wetu huu wa rede. Sheria ya kwanza, timu moja itakuwa na watu saba na reserve watatu. Mpira mmoja tu utatumika uwanjani wakati wa mchezo. Sheria ya pili, hairuhusi timu yote kuja na mpira wake.
Sawa.
Ehe. Mwenye mamlaka atakuwa refa wa mchezo tu. Yani, alafu refa awe mwaminifu. Refa asiwe na timu, mapenzi yake asiyaweke dhahiri, yafiche fiche.
Sawa.
Alafu viongozi wasilete kujuana, yani sisi waratibu tusitengeneze kujuana na hawa wachezaji. Timu
Maki naona hapa hawa kina nani? Hawa kina nani?
hawa ni makamisa wangu hawa, makamisa wangu.
Hawa kina nani? Hawa kina nani?
Yaani ukamisa wangu kusevu point za magoli kutoka uwanjani.
Kazi yao ni nini? Huyu anasema
Kamisa huyu ana save ambao ni wa kwetu, huyu timu ya kwanza, yule timu ya pili. Ili kuondoa sintofahamu.
kwa hiyo huyu timu husika ndo anaangalia magoli yao.
Huyu ni wa Makorora. Yule pale ni wa Maisha Queens.
Huyu ndo wako wewe.
Huyu ni wa kwetu mimi hapa, kwangu mimi hapa.
Bana, haya mashindano ni serious kwa sababu kila timu imeleta mtu wake kwa ajili ya kukataa kuibiwa. Kwani kuna
Magoli sio sahihi. Msimu wa kwanza tulipochezesha tulikuwa tuna kamisa wetu. Sasa ikawa kuna sintofahamu, oh, magoli haya sio magoli yetu yale. Wakawa tumeonewa, mmewabeba. Kwa hiyo kuondoa hiyo sintofahamu tukatengeneza ile ratibu. Tukaondoa, hakuna, kwa hiyo hakuna ushindi wa kupewa yani pale. Ushindi ni wa wazi, yani umeshinda umeshinda, umeshindwa umeshindwa.
Anasema kuna kuanga na migogoro, yani kwamba nilikwambia mimi mitaani kuna michezo zaidi ya soka. Yani kwamba anasema kuna kwanga kuna utata mpaka imefikia kipindi inabidi timu pinzani na timu pinzani wakae pale waweze kuhesabu maksi zao. Wewe ulikuwaga refa lakini ulipata lawama, wanasema uoni.
Wala hujakosea. Wasema hujaona kapiga yule. Sasa ikabidi ni train watu wengine kwa sababu mimi ni mratibu. Kufanya majukumu yote inakuwa ni ngumu hasa kwa siku kama ya leo. Kwa lazima nitafute mtu wa kumbadala.
Mratibu, niambie changamoto unazozipata na unahitaji nini?
Changamoto kwanza.
Maana ndio wakati wako sasa utamba sasa.
Changamoto kwanza, hichi kiwanja si rafiki sana. Umenielewa? Yaani watoto wanaumia wakati mwingine, tunawaibidi sisi tuwagharamie. Kuiendesha hii shughuli nzima ni gharama kwa sababu tunatumia zaidi ya mwezi mmoja. Tulikuwa tunafanya Jumatano na Jumapili kutokana na kwamba changamoto ya wanafunzi wengi ni wanafunzi wanaochukua vijana wadogo wadogo. Tukawakaomba wenyewe washiriki tufanye hii siku ya Ijumaa ambayo shule wanatoka mapema na Jumapili. Kwa hiyo changamoto tulionayo haswa ni muda na vitendea kazi. Kwa sababu tunahitaji chokaa, tunahitaji mziki huu, tunahitaji stage, viti, vitu vingi sana.
Yaani mimi akili yangu inanipa kwenye football tu. Yaani akili yangu inanipa starehe kwenye football.
Hapana. Yaani ikifika msimu huu, unaona wanawake ni wachache kuliko wanaume na mchezo ni wa kike. Au unaonaje she?
Huko sahihi.
Basi karibuni tena.
Ba, mimi nashukuru sana.
Tunawategemea mje pamoja na sisi.
Hii ndo Azam TV.
Asante.
Na mradi hii
Daima. 10 daima dam dam.
Bwana, nilikuwa na mratibu alikuwa anauzungumzia mchezo kidogo. Mimi mnanijuaga sinaga dogo. Sinaga dogo. Mimi hapa nasubiria fainali. Nasubiria fainali. Hii ni timu ambayo inaocheza fainali leo. Hawa nataka mmoja muongeaji sana. Naomba ucheke tena. Cheka tena. Haya, Amina, mambo vipi?
Poa.
Kwanza wewe leo ucheze?
Mimi sichezi. Mimi ni team manager wa Team Daba.
Inaitwa timu gani?
Team Daba.
Team Daba mnatokea wapi kwa hapa Tanga?
Sisi tunatokea maeneo ya Chumbageni.
Chumbageni.
Yes.
Fainali kufika ndo mara yenu ya kushiriki haya mashindano ya rede, ni mara yenu ya kwanza au?
Si mara ya kwanza, tulishiriki miaka 6 ya nyuma, ila tulikuwa tunatumia jina lingine, ila mwaka huu tukaamua kubadilisha jina.
Mlivyoshiriki mlifika hatua gani?
Tulifika fainali mara zote na tumechukua kombe mara 3 mfululizo.
Kwa nini mnafika sana fainali? Manake sifa ya Chumbageni ni ushirikina. Sasa sijui nitakuwa nimekosea au nimepatia?
Sio kweli. Sisi tumefanikiwa kufika fainali mara nyingi kwa sababu ni wachezaji wa michezo tofauti tofauti, ukiachia tu rede. Tunacheza basketball lakini pia tunacheza netball. Kwa hiyo hiyo imetusaidia sisi kuwa flexible uwanjani, lakini pia kuwa na pumzi. Na kwa hiyo imetusaidia sisi kuweza kuhimili mchezo vizuri, kwa sababu hakuna mchezo wote ambao unaweza ukacheza bila kuwa na pumzi au mazoezi. So kutokana na sisi kwamba tunacheza basketball, tunacheza netball, inatusaidia kuwa na pumzi na kuwa flexible uwanjani.
Niambie changamoto unaoipata ukiwa kama team manager kwenye timu yako, yani unahitaji yani nini changamoto inayokupa kuhusu?
Changamoto kubwa inayotukumba sana sana ni uniform, napozungumzia kwa maana kwamba jezi, hatuna jezi maalum. Mara nyingi tunakuwa tu tuna negotiate kwamba leo tuvae tight nyeusi na t-shirt za rangi fulani. Hiyo ni changamoto namba moja. Lakini changamoto namba mbili ni kwamba kipindi ambacho mashindano yanakuwa yanafanyika ni muda, kwa sababu asilimia kubwa timu za hapa Tanga wengi wao wachezaji ni wanafunzi. Kwa hiyo kunakuwa kuna some kind of mismanagement kwenye swala la muda. Lakini changamoto nyingine tu kwamba team kama team ni swala zima la finances, la kutuwezesha sisi kuweza kufika uwanjani kwa wakati, lakini hata pia kuweza kujihudumia kwa baadhi ya vifaa kama hivyo jezi.
lakini hata pia na maji au vitu ambavyo vinaweza kusaidia kama huduma ya kwanza.
Nafikiri watakuwa wamesikia wadau, na kwa sababu huko Chumbageni nafahamu sio Tanzania tuna upendo sana. Sawa? Sawa Amina. Hapa ni moja kwa moja na timu ya pili ambayo imeingia fainali. Sawa eh? Na wao lazima nisikie maoni yao kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Naitwa Mwanaisha Twalibu.
Nani?
Naitwa Aisha Twalibu.
Aisha Twalibu. Mmetokea wapi?
Amboni.
Amboni. Amboni si kule ndo kwenye yale maandaki.
Mapango. Huko eh.
Ah, ndo mmetokea nyinyi kwenye maandaki.
Eh.
Haya. Haya mashindano mmeshiriki mara ngapi?
Huyu ndo mara yetu wa kwanza.
Mara ya kwanza na fainali.
Eh.
Mliitoa timu gani ili mpaka mmefika fainali?
Tumezitoa timu tatu.
Timu tatu.
Ndio tukaingia fainali.
Mmefika fainali.
Eh.
Unazungumziaje fainali?
Tunashukuru tumeingia kwenye fainali, tunashukuru na tunataka tuingie katika zaidi ya hapa. Tuendelee zaidi ya hapa, yani ambaye anataka kuongoza zaidi ya hapa, yani tunatamani sana kufika mbali.
Wapinzani mshawahi kuwaona?
Wapinzani tushaingia nao na tushawafunga mara mbili.
Wapinzani?
Wapinzani wetu tunacheza nao leo, tushawafunga zaidi ya mara mbili.
Kwa hiyo leo mna uhakika kuchukua.
Tunashukuru leo, tuna imani tutaenda kufunga, tunaweza kuchukua kombe.
Naomba mshabiki, kuna mshabiki wa Amboni hapa kweli? Kuna mshabiki wa Amboni, namtaka mshabiki, sitaki mchezaji. Mshabiki mmoja wa Amboni. Kuna mshabiki wa kiume kutoka Amboni kaja? Yuko wapi?
Huyu hapa kuna huyu dada hapo haja.
Ah. Eh bana, shabiki la Amboni kwanza kuja yake kwanza amekuja kwa swaga.
Ndo maana poa.
Mambo vipi bwana? Vipi leo mmewapiga wale?
Yaani kama kawaida.
Una uhakika?
Uhakika.
Maneno hayo.
Yaani huo uhakika haina mbambamba.
Nini kinakupa jeuri sio kama mmewapiga?
Yaani wale wanatujua. Hawatoboi.
Nasikia mshafunga mara mbili.
Ala, sio mara mbili, yaani kila mwaka
Mnapiga wale.
tunawapiga.
Unawaambia nini mashabiki wa Amboni? Yaani Amboni wasubirie nini?
Yaani Amboni wasubirie ushindi wa kishindo. Yaani uko waliko huko wanatusubiria. Yaani wanajua kwamba Guni Chips Tamu chama lake linafanya nini Mkwakwani.
Unaitwa nani? Kitambulisho.
Elizabeth Charles Kika.
Elizabeth?
Charles Kika.
Nimekukubali mwanangu.
Mia mia.
Hapana. Hapana, huyo ni mshabiki wa Amboni, lakini huwezi amini. Nataka mshabiki wa kiume. Wa kiume. Wa kiume. Njoo mwanangu. Haya. Wewe mwanamume mbona uko hapa?
Tumekuja kuangalia mechi leo. Tumekuja kumshangilia dada.
Umekuja kumshangilia dada?
Eh.
Au ni sister yako?
Eh.
Kweli bwana, naona sura zinafanana. Sura zinafanana. Lakini unazungumziaje rede? Maana kuna watu wanahisi rede ni mchezo wa kike. Lakini ukiangalia hapa wanaume ni wengi kuliko wanawake wenyewe.
Ndio. Ndio.
Ni kweli rede mchezo wa kike?
Rede mchezo wa kike kwa kweli mchezo wa kike, lakini kwa mtazamo wangu mimi hapa, rede hata wanaume wanaweza kucheza. Kwa mtazamo wangu mimi wanacheza.
Wanaume wanacheza rede.
Hata mimi mwenyewe rede nimemfundisha mimi rede.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unachezaga.
Eh. Eh. Rede kwa mchezo wa kike sio mchezo wa kike kwa kweli.
Sawa. Una maoni gani kuhusu serikali na huu mchezo? Maana ni mchezo wetu wa asili.
Mimi maoni yangu mimi, serikali inaomba tu itusapoti, izidi kusupport, ifike mbele zaidi.
Bana, nitaendelea kuangalia, angalia, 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 angalia kule juu. Ukiangalia asilimia zaidi ya 60 ni wanaume. Angalia baskeli zile zilivyokaa kule pembeni, wale wote ni wanaume. Kwa hiyo sio mashindano. Hebu tuende kwa Masela sasa. Tuende kwa Masela unaoangalia. Twende kwa Masela unaoangalia rede. Wauni, yani siku zote kwenye maisha kama kuna masela.
Wenyewe wanajitenga kabisa na jamii, wanakaa peke yao peke yao. Bana, kwa nini rede? Kwa nini umekuja kuangalia rede?
Tumekuja kuangalia rede ili tuenjoy. Alafu pia tumekuja kuangalia ujuzi wa wanafunzi wetu waliokuja kushiriki rede.
Okay.
Ndio.
Babu, kwa nini umekuja kuangalia rede na wewe ni mwanamume?
Rede
Sababu watu wana imani kwamba rede ni mchezo wa kike.
Ni mchezo ambao unafurahisha, unachangamsha. Kwa hiyo kama tumekaa mtaani lazima tuje angalia rede ili mradi tufurahike na sisi.
Nilikwambia mpaka masera. Na nimekwambia mimi sehemu yoyote masera huwa wanajitenga, wanakaa peke yao. Mambo vipi bwana?
Safi safi.
Unaitwa nani sasa?
Naitwa Bwana Hamza bwana.
Unaitwa?
Bwana Hamza Hasani.
Hapa Tanga unakaa wapi?
Mimi nakaa Makorora.
Makorora. Kuna timu ya Makorora ipo hapa.
Ndio.
Rede, yani rede, yani rede. Hebu nieleweshe. Kweli Makorora mmoja kuangalia rede?
Mimi nakuja kuwatizama tu yani.
Kuja kuangalia?
Kuangalia tu.
Ndio mkuja kuangalia rede hiyo.
Naam, ndio kuja kuangalia rede ni burudani pia moja.
Burudani au sio bwana? Yaani mitahani huwa wanaenjoy michezo mingine mingi. Sio mpira lakini wanaenjoy tu wenyewe. Hawana habari, sio lazima football. Na Azam TV ndo TV pekee itakayokupa burudani za kila aina za kitaa. Wanaume wamejaa hapa Mkwakwani, Mkwakwani kama unavyoona ilivyojaa namna hii, wageni rasmi pale wapo hivi na hivi. Kwa hiyo endelea kuwa nami uendelee kula burudani.
Huyu refari. Huyu refari babu. Wewe.
Saidi Rashidi ni team captain wa timu Daba. Namwambia tu timu Guni leo ushindi ni kwetu kama inavyokuaga siku zote. Ajipange.
Kwa jina naitwa Singo Maige kutokea Amboni, kutokea timu ya Chips Guni. Namwambia alikuwa anacheza na watoto kila siku, ndio maana alikuwa anachukua ushindi. Leo kwa kutana na kigogo kutoka Guni Chips Tamu Amboni, ushindi ni wa kwetu.
Wanaozinga mgeni rasmi ni Guni, aliyokuwa kati Inama. Okay. Yes, okay. Yes. Okay. Yes, okay.
Mzee vinyume.
Kama usiki na mpira kumbuka usiuguse huko pia. Kama usiki sio mchezaji wa timu zote mbili, usiuguse mpira. Tumsikilize refa, tuzingatie mistari, tusikojeleshee wala tusidundize.
Mpira umedunda ule.
Mstari jamani, tunaozinga mstari.
Maisha na Makorora na miomba hapa kwenye gari ya blue. Mchezaji mmoja wa Maisha na Makorora. Tunamiomba mchezaji mmoja wa Maisha na Makorora haraka haraka. Tunamiomba haraka haraka njoni. Mchezaji mmoja wa Maisha na Makorora.
Haya, chama cha netball kipo hapa, chama cha waigizaji, chama cha michezo halmashauri, lakini pia yote hii, subiri, ngoja kwanza, ngoja kwanza, refari ndo anaamua, refari ndo anaamua, refari ndo anaamua. Shabani, zima mziki, subirini kwanza. Moni, mnaongea sana, subiri refari atoe maamuzi. Refari, tunaomba utoe maamuzi, twende na muda kidogo. Refari ndo anatoa maamuzi, mnaongea sana, mwacheni refari atoe maamuzi, mwacheni refa atoe maamuzi. Asanteni sana Haisa Security, asanteni sana kwa kuweza kutuliza. Refa, ngoja kwanza, refa.
Nimekwambia burudani ya mtahani ni nzuri na ina upinzani mkubwa sana, huwezi amini. Huwezi amini. Mechi imeshindwa kumalizika kwa usalama. Zimetokea fujo, lakini vile vile mechi mimi binafsi nimeshikwa na butwa, sielewi nini kinachoendelea, lakini mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanalalamika niko naye. Kwa nini mechi imeshindwa kuisha?
Hani hapa Mkwakwani hii rede imeanzishwa, sisi tumeshiriki miaka hii miaka 4, lakini wanapanga, yani wanapanga mshindi kabisa. Kama mshindi huyu ndo anashinda, hata kama mtu kashinda anadhulumiwa. Tumechoka kudhulumiwa hapa, na hata kama magoli watu wanaongeza wanaongeza wanaongeza, viongozi hapa wamezidi, waanzisha ligi alafu hawasemi ukweli, wanatudhulumu
Kwani hapa leo kimetokea kitu gani?
hapa. Wamecheza mpira, wamecheza rede vizuri, lakini magoli walioshinda ni 7. Ile timu dada imeshinda 7, wenzao wameshinda 9, lakini wasema 9-9. Haiwezekani, huo ni uonevu.
Kwa alionewa ni timu nyekundu au wale wengine?
Wale wengine ndio wameonewa na Daba.
Amboni.
Amboni wameonewa, walikuwa ushindi ni wa Amboni.
Kwa hiyo hao nyekundu wanapendelewa.
Wanapendelewa miaka hii, miaka 3 wamechukua kombe. Hivi mwaka jana pia walikuwa wameshinda Magomeni, lakini wakapewa wao hivi hivi. Uliona rede gani watu wakacheza usiku?
Mimi mwenyewe sijawahi kuona.
Si ndio ushangae sasa maji.
Kwa nini yule kavunja chupa?
Se wewe, yaani kwa sababu wamefungwa ndio maana. Ndio alipo hawa. Akiona dakika za mwisho wavunja chupa.
Ba, mimi nashukuru sana. Ni mmoja kati ya wadau ambao wapo hapa Mkwakwani ambapo rede imeshindwa kuisha. Nilikwambia ndugu mtazamaji kwamba sio football tu. Kuna michezo mingi sana huku mtaani, watu wanaenjoy mpaka wanafikia kurumbana mpaka mchezo unashindwa kuisha. Kwa nini mchezo hujaisha?
Kwa sababu ugomvi tu na kupatana, wangepatana mchezo ungeisha vizuri kwa amani.
Wewe unahisi nani kadhulumiwa?
Amna udhulumiwa, refa ndo msema kweli.
Refa amesema kweli. Kwa nini yule wa timu nyekundu amepiga sarakasi, amepiga sarakasi kaenda kavunja chupa?
Labda ni hasira, ujue mchezo hautaki hasira. Angekuwa taratibu wala singetokea. Mchezo huwa siku hautaki hasira.
Kwa hiyo wewe unaona ni sahihi?
Ni sawa tu.
Sasa mchezo ndio hivyo haujaisha.
Wacha tuendelee nao, si unaendelea?
Giza limeshaingia.
Tunaendelea, tumepakiwa gari pale, tunaendelea.
Kwa hiyo gari imepakiwa, mchezo unaendelea.
Unaendelea.
Unaitwa nani?
Hamida.
Haya, asante bwana Hamida. Ngoja tuendelee kusubiria mchezo. Anasema imepakiwa gari kwa ajili ya kumulika taa tuweze kuendelea. Bana, Uswahilini mtahani kuna raha kuliko unavyofikiria. Tofauti na huko kwenu huko. Yaani huku burudani za huku zinajitegemea. Yaani hii package ya burudani za huku inajitegemea. Haifanani na burudani zenu huko. Mchezo umeshindwa kumalizika, lakini hapa niko na meneja wa timu gani?
Timu Daba.
Timu Gaba na mchezaji mmoja, na huku nina wachezaji wawili. Kuna sintofahamu nyingi sana zimetokezea. Lakini hapa Nimekwambia sisi kwetu huku Uswahilini kuna burudani ambayo iko tofauti na burudani zenu nyinyi. Sisi huku tuna enjoy kivyetu vyetu. Sasa sikiliza ili bato hapa, kwa nini mechi haijakwisha? Kila mtu atatetea kwa upande wake. Kwa nini mechi haijaisha?
Kwa sababu mechi haijaisha, kwa sababu mechi haijaisha. Wao ndo kwa sababu tumetoka draw kwa draw, tukaamua turudie mechi ya pili. Kwa hiyo wakati tunarudia tukawaona.
Mmeona nini? Wakati tunarudia tumewaona. Mmewaona wapi? Kwenye kompyuta, kwenye TV, kwenye nini?
Tumewaona na macho. Sisi hapa hatunaga hulka kugombana na mtu yoyote.
Sawa. Hakuna ugomvi.
Ndiyo. Tangu tumeanza kucheza rede tuna mwaka wa 7 sasa hivi. Hatujawahi kugombana na mtu yoyote, tuna historia hiyo.
Sawa. Meneja nakuja kwako, nakuja kwako. Nyinyi bwana mmeonekana. Kwa mujibu wa bibie mmeonekana.
Subiri.
Mmeonekana.
Tumeonekana tunafanya nini?
Subiri. Tumeweka nini?
Eti wameonekana wanafanya nini? Wameonekana wanafanya nini? Maanake kuna mtu amepiga sarakasi.
Akaenda kutoa.
Uswahilini ndio tunaishi hivi. Uswahilini mambo yameshindikana, maelewano yameshindikana, hawataki kuzungumza, lakini inavyoonekana kwa nini mna hasira?
Kwa nini unavunja chupa? Ni dhuluma. Na kwa nini magoli matatu yamemwaga bila kushinda kujaa? Kwa nini? Kwa nini magoli hayajai? Na kwa nini unavunja chupa?
Tuulizie kwa nini unavunja chupa?
Raundi ya pili. Raundi ya pili wamebadilisha.
Kwa hiyo haya maswali ni ya refa au ya nani?
Ya wachezaji. Kwa nini unavunja chupa na kwa nini wamwage suna? Chupa hazijajaa.